Kwa hiyo sasa Yesu alitushindia pale ili utumishi wetu kawe ni utumishi wa kutukuka.
Haleluya.
Akaonyesha kwamba mimi mwisho wangu lazima niufikie. Kwa hiyo usiruhusu chochote kikaingilia utumishi wako kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka, maana hautajaribiwa nje ya huo utumishi.
Tena uwe mwema. Haleluya. Yes.
Iwe ni wakuu wa giza, iwe ni familia, iwe ni jamii iliyokuzunguka, iwe ni uhitaji wako, lazima ulenge kuangamiza utumishi wako.
Utumishi.
Na hautatumii huku kukushusha hakutatumika kwa waovu tu, kutatumika hata kwa watakatifu ulio pamoja nao.
Wow.
Lazima ujue kuna kukanwa.
Yes. Utakanwa.
Watakukana. Umewatendea mema watakukana.
Tena mchana kweupe.
Watakukana.
Watakukana alafu watakuweka mtupu. Watakuvua.
Wanakuacha wazi.
Wanakuacha wazi.
Utupu wako uonekane.
Huo utupu wako uonekane. Yaani wanakukataa kabisa, umewafanyia mema, umewababadua, na pia watauweka wazi utupu wako. Wataanza kuyazungumzia madhaifu yako
Madhaifu.
Madhaifu.
Kuanika.
ili tu kuua utumishi wako. Yaani hiki kipengele kinahusu utumishi wa mtu, uwe mwimbaji, uwe mhubiri, uwe mtendakazi katika ufalme wa Mungu, idara yoyote, hiki kipengele lazima ukutane nacho.
Ulipo.
Ulikuja hivi wewe?
Tumekufundisha wenyewe.
Tumekufundisha wenyewe nani?
Ulikuwa unajua hata kuongea wewe.
Tena ukutane basi wewe ndio umevunwa na muamini hana cheo chochote afu umekuja kuwa mchungaji.
Namwamini. Kuwa mchungaji.
Lazima akupitishe. Kuna kudhihakiwa na kusengenywa. Dhihaka lazima, yani hizo ndo, yani hiyo ndo jitupe kwenyewe sasa huko.
Hizo ndo zenyewe hizo.
Wanakudhihaki ili uisuse ile kazi.
Kwamba
Unajikuta kwa zile dhihaki na masengenyo, wanakukalia vibaraza, wanafanya hivi, unaamua kuisusa kazi ya Bwana Yesu, unaitupa. Yesu hakuangalia hayo.
Usitupe msalaba wako.
Aliuangalia msalaba. Kwa hiyo ni vema utumishi wako ni msalaba wako, hakikisha unafika,
Usiutupe.
ujitwike msalaba wako mfuate.
unamfuate. Amesema jitwike msalaba wako na ufanye nini?
Ufuate.
Unifuate.